Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuja BMM Group, BMM Boxer hapa Tanzania na Dar es Salaam mkoa wetu kwa ujumla. Nimetoka na kozi, sio kama nimetoka kwanza, nirekebishe kauli yangu, sijatoka na kozi, ila kila kitu safari na kila kitu hatua, na kila binadamu anajua hatua gani apige ili afike pale anapotaka. Nimetoka na kozi nikaja BMM kutafuta sapoti. Sapoti yangu ya Nakozi ni kubwa kuzidi BMM, lakini kuheshimisha mablaza BMM wengi miongoni mwa BMM ni mablaza wangu, naishi nao mtaani na wao wenyewe wanajua maisha yetu tunaishi kila siku. Kwa hiyo ndio maana nikaja BMM.
Ama unaona nafasi ilikuwa ndogo kiasi cha kutoka, unaambia subiri muda wa Oscar, Oscar kaambia subiri muda wa Halima, subiri huu muda wa Mfaume, ikawa inakukata kuona BMM sio hapa kwenye historia na mimi nikaenda BMM.
Amna na kozi ipo hivi, kwa wale wasiojua, juhudi yako ya kufanya mazoezi ndio juhudi yako kwenda kupata mechi. Ukifanya mazoezi kwa mwalimu daily, kila siku unapewa mechi. Mimi nimekuja BMM kwa sababu kule tuko wengi.
Sasa mbona wewe mazoezi unafanya sana na juhudi unayo sana, lakini mechi upati? Kila siku anacheza Oscar Cheka.
Kupata mechi kwa mimi hapa nasema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi nafanya mazoezi na najiamini, na kocha anajua Hemed Rashid mtambo ni kazi kweli. Yaani kwamba nikipandisha juu hawezi kufanya makosa na kuleta makosa hapa na kocha. Unajua hii mipango ya Mungu, mechi kuja. Mimi najua Mungu ndo anapanga mechi kuja. Kwamba Hemed Rashid ndio kacheze, Oscar Richard ndio kacheze. Wenzangu wao Mwenyezi Mungu anawaona na Mungu ndo kila siku wao pange. Basi wacha wacheze. Na sisi nafasi kama hizi tukipata na kozi hakuna kuzichezea. Anaye kubali kuteseka muda mwingi sana. Lakini siku moja tu pata kazi, fanya kweli.
Vipi watu wanaweza wakajiuliza Knuckles ulitokea dirishani ama ulitoka tu mlangoni? Kwa sababu ukienda ukirudi BMM siku sema narudi Knuckles, wakakwambia ulipita dirishani kaka, zunguka dirishani ama ulitokea kwenye mlango.
Hapana. Na kozi imetokea mlango wa mbele. Imetokea mlango wa nyuma, ujanja ujanja. Imetokea mlango wa mbele. Nimeondoka na kozi kwa haki na kwa dua za viongozi wangu wana kozi wameniruhusu kwamba nenda. Nenda. Na mimi nikaenda.
Mwaka unauanza.
Mwaka wa
Nini ambacho unahisi ulikuwa hapatikani Knuckles, BMM hujapatikana na unaenda kuonyesha kitu gani cha tofauti kuelekea kuelekea kwenda mwezi wa pili?
vipi? Vipi kama hivi waandishi wa habari kibao. Wenyewe mnaona sijawahi kukaa mezani kama hivi pamoja na waandishi wa habari kibao kama hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanisaidia na dua zangu naomba ananipa Mwenyezi Mungu kama hivi leo waandishi habari kibao, viongozi kibao, wananchi wangu wa BMM kibao, na waahidi mazuri tarehe 14.
Ni bondia gani ambaye amekufanya upende mchezo wa boxing?
Mchezo wa boxing alionifanya kwa duniani Mike Tyson. Kwa duniani Mike Tyson, ila kwa Tanzania kwetu hapa bondia mmoja anaitwa Cheka, Cosmas Cheka.
Cosmas Cheka, mdogo wake Francis Cheka.
Yule
Nini kwake ambacho kilikuvutia ukimtizama Cosmas?
Kwake ilivutia kwanza mfumo wake anaocheza yeye mwenyewe kwa ujumla, na vile vile kampani anayopewa na mashabiki zake kwa ujumla. Mimi ndio vimenivutia.
Kwa nini sio kapteni wa Knuckles Mfaume Mfaume?
Mpaka sasa hivi bado na kapteni. Mpaka sasa hivi na kozi Mfaume Mfaume bado kapteni. Kuna kapteni zaidi ya Mfaume Mfaume. Bado yupo.
Okay.
Mbona uko Nakozi, upo BMM, fafanua vizuri
Na kozi
kinachokuweka Nakozi nini na kinachokuweka BMM ni nini, na wajibu wa BMM kwako ni nini, na wajibu wa Nakozi kwako ni nini? Fafanua hapo.
wajibu wa nakozi kwangu mimi, na kozi ni gym. Gym na kujifua na kuchukua mafunzo kwa Ramadhani Swadi, kocha wangu, big kocha world duniani. Alafu BMM ni group ambayo inanisapoti kwa kila jambo langu la mhusiano wa mchezo wa ngumi hapa Dar es Salaam na Tanzania nzima na duniani nzima. BMM.
Fika lugha zinakuwa tofauti. Ukasikia ile kauli wananinyonya, wananionea, wana nini, labda mtu atakufahamu hiari yako mwenyewe umeukubali mkataba ambao umechukua BMM kufanya nao kazi, sio tena baadaye kuja kusikia wale sio watu wameninyonya mikono yangu kwa shilingi 7,000 passport nyingine.
Kwanza pasipo watu wengi kujua, mimi sio bosi wa kwanza huyu kukaa naye kushirikiana biashara ya ngumi. Hawa sikosei kama bosi wangu wa tatu kwenye kushirikiana biashara yangu ya ngumi. Kuna kitu kimoja wanasema hivi, akili inaamua afu mwili unafanya. Mimi akili yangu ilinishawishi na ilinishauri kwamba niende BMM kupeleka kipaji changu kishikiliwe na kiinuliwe pale nifike pale ninapotaka. Kwa hiyo hawezi kuja mtu kunishika akili kwa sasa hivi eti kwamba toka hapa njoo kuchukua kingi pale kidogo, fanya hivi pale, achana nako, haiwezekani. Never.
Sio kwamba sasa hivi mmeshakuwa king, no. Kuna level pale mkisafiri kuna top. Mnaanza kuona level mlizokuwa nazo sasa, tuna uwezo wa kufikisheni mnachotaka. Tayari mshakuwa na mbawa kubwa sana. Hapo ndo kuna tofauti.
Vitu kama hivyo vinatokana na makundi ya watu bondia anaishi nao au jumuiya ya watu inayomzunguka. Huyu kaongea lile, huyu kaongea hili, yule kaongea lile. Kwa akili zake mwenyewe ndio zinamtuma afanye vitendo kama hivi, lakini hamna.
Ongea na mashabiki wako tarehe 14, unawaahidi nini?
Karibisha Katibu Msigwa kwenye fight yenu
Sawa sawa. Namkaribisha Mheshimiwa Msigwa tarehe 14 mwezi wa pili, Crazy Dog, jau inauma, laiti natoa damu. Na jambo langu bwana, na jambo langu kama mzee mpenzi wa kunywa kunywa damu, uje pale na jagi. Uje unione mwanao ninavyofanya kazi yangu.
kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu nawaahidi mazuri tarehe 14 mwezi wa pili. Kama mnapenda kula kula vitu vya wanadamu, kwetu si kule kwa wanangu Kongo. Mje basi na vya kubebea bebea, kichwa, masikio, macho, mje. Mje.
Shukrani.
Shukrani.
Wadhamini kidogo waongee chochote, mmoja wapo wadhamini kidogo.
Mdhamini.